Ni kweli Neema unaishi kwa ajili ya hisa?
Mimi baba alipambana, ni mtu ambaye hata darasa 7 kumaliza. Kwa hiyo akasema nenda chuo kasome, mimi nikarudi na degree mbili. Mzee anasemaga siku zote kwamba akichukuaga elimu yangu akiongezea angekuwa na gorofa pale Kariakoo. Miezi 4 baadaye broker ananiambia haya, nitumie email useme kwamba uza hizi hisa. Nikamwambia uza hisa za NMB, akauza. Ni kweli tulidouble. Nikaona nikamchezo bwana.
Nifafanue vizuri. Mimi nina 100,000. Naambiwa tu kuna hisa mfano, sielewi. Mi nataka kufahamu. Yaani nifafanulie kama mtoto wa darasa la 7.
Yaani wewe ukinunua hisa tuseme ya Tanga Cement, wewe ni mmiliki wa Tanga Cement. Ili wewe kuwa mmiliki lazima uelewe biashara unayowekeza. Unawekeza kwa sababu umeona Neema amekuja online akasema mimi nina hisa za CRDB. Hujajiuliza why CRDB.
Mi naitwa James Temu Uncle Jimmy, karibu sana kwenye Kabrasha. Tunaziita hizi ni episode nyingine. Leo nina dada yangu, yani huyu ni dada yangu kabisa, tumetoka njia moja. I'm so happy kuweza kupo naye hapa. Asante sana Sky bwana, umetisha sana ndugu yangu. Karibu sana Neema.
Asante sana Jimmy.
Mambo vipi?
Tunashukuru Mungu.
Uko poa?
Niko poa kabisa. Na wewe?
Nikikuona kwenye social media najua bonge moja la dada hilo. Umetokea hapo modo fulani hivi yani.
Kadogo kadogo.
Kadogo dogo. Afu kana akili nyingi.
Asante sana. Mungu ni mwema kwa kweli.
Mungu ni mwema.
Yes.
Yeah. Nimekuwa nikikuona ukielezea vitu vingi kwenye social media, ukienda kwenye akaunti yako ya Instagram pale unaeleza sana vitu vinavyohusiana na hisa. Lakini mimi kabla kwenda kwenye hisa natamani tuzungumze tu maisha yako personal kama mtoto wa kike. Ulianza kuelewa lini hisa? Yaani wewe ilitokea wapi yani mpaka sema Jimmy mimi na nimesikia interview zako zile umesema mimi sasa hivi sifanyi kazi, mimi naishi kwa sababu ya hisa. Ni kweli Neema unaishi kwa ajili ya hisa?
Kwanza ila Sky kaniletea shida.
Mtu fungue macho. Sky noma.
Sky kaniletea shida sana. Kusema kama ni kweli naishi kwa ajili ya hisa ni ndio na hapana. Ndio kwamba ndio kuna bills zangu za msingi ambazo uwekezaji, yani returns za uwekezaji zinalipia. Lakini sio zote. Yani kama tuseme kama nikitaka kusafiri bado, lakini vile vya msingi ndio. Ila matamanio bado ndo nayopambania sasa. Kwa hiyo inawezekana.
Okay.
Na nilichofanya sasa hivi nimechukua kama mwaka mmoja tu kama break kutoka kufanya kazi ili niangalie labda kuna wito mwingine ninao katika maisha ambao siwezi kujua kwa sababu kila siku unaenda na routine ya kazi, umeenda kazini, umerudi nyumbani, umeenda kanisani.
Okay.
Hujawahi kujiuliza hivi kuna kitu kingine zaidi ya hichi ninachofanya. Kwa hiyo ndo nikasema subiri nichukue mwaka mmoja, ni explore vitu tofauti, afu nitajua labda kama ndo narudi kwenye ajira au kuna sehemu Mungu ameniita sehemu nyingine. Kwa hiyo ndo kitu ambacho naambiaga watu, pesa sio kwa sababu tunazikusanya tu kwenye uwekezaji uwe mkubwa useme nina bilioni sijui nini. Unaitumiaje huo uwekezaji ili kuweza kuishi maisha unayotaka wewe? Ndo swali ambalo najaribu kuwasaidia watu kujibu. Sasa kuhusu mimi kujua kuhusu hisa, na hii niishia pia kwa Sky. Mimi mzazi wangu, babangu ambaye ni marehemu, hata nilipokuwa naambia njoo hapa Mwenge Social Hall, yeye ndo alikuwa mwanzilishi na alikuwa managing director mpaka kipindi anafariki.
Ndio, pole sana. Hii Mwenge Social?
Yes, inaoniwa na watu wanajiita KUDA, kusaidiana daima.
Eh?
Ni wafanyabiashara wa Kariakoo walikuja pamoja. Yes.
Nimesikia sasa hivi kuingia kwenye hicho kitu chako uwe na kastini fulani milioni.
Kwa hiyo baba ndo alianzisha. Kwa hiyo alikuwa ni founder, wakaja wakaanzisha na hapo hivyo.
Okay?
Kwa hiyo huku ni mitaa yetu tunaielewa.
Du, okay.
Kwa hiyo mimi baba alipambana, ni mtu ambaye hata darasa 7 kumaliza. Kwa hiyo alisema kwamba katika maisha mimi nitahakikisha mnasoma mpaka degree kwa sababu mimi sikusoma na nimeona haso. Kwa hiyo akasema nenda chuo kasome. Mimi nikarudi na degree mbili.
Ukarudi na degree?
Mbili. Ile nilimaliza top of my class, nilikuwa best student.
Ile ya kwanza ulimaliza? Chuo gani?
Mzumbe University Morogoro mwaka 2014.
Mwaka gani? Sasa huyu hujamaliza naye kweli? Sam Sasali kweli hajamaliza naye 2000 na ngapi? 14. Tamuliza Sam, ehe.
Yes. Kwa hiyo na nilisoma applied statistics, ni kozi fulani hivi ya mahesabu.
Kozi fulani hivi. Sana.
Mimi mahesabu kwangu ni rahisi.
Ungeniambia nikasome sheria ningefeli.
Haiwezekani.
Yes.
Wewe mahesabu unateleza tu yani.
Yani ni kitu ambacho ni very easy kwangu.
Sasa hesabu na Kiingereza kimetokea wapi?
Kiingereza si katika harakati za mzee kupambana ili tuwe tofauti, kanipeleka kanisomesha Kenya, nikarudi nikasoma huko St.
Yeah.
Mary's, nikasoma Marian Girls na kanipeleka na Mzumbe na kusoma sana vitabu pia.
Yeah. Ndio.
Yaani ni mtu ambaye yeye mwenyewe hajui kusoma hicho Kiingereza, lakini akiona vitabu alikuwa analeta nyumbani msome.
Yeah.
Na mimi pia katika malezi yangu mzee alikuwa akiletewa kesi za kwamba Neema anakataa kufanya kazi za nyumbani, akija kuniuza mimi naambia nilikuwa nasoma, kesi imeisha.
Du.
Akwaga anasema mtoto wa kike na wa kiume wote lazima wapate fursa sawa kwenye elimu. Yaani ni kitu ambacho yeye kwake ilikuwa ni cha msingi sana.
Yaani hapo kama ningekuwa na ile nyundo yangu kama ya Joe David ningegonga Wachaga hoe ti. Ningegongelea kabisa yani. Wachaga ni wazee wa mama wa Kichaga wa zamani na wazee wa Kichaga wamenyoka hivi yani. Wamenyoka sana yani.
Wamenyoka sana.
Tuwape big up sana kwao.
Yeah. Yeah. So nilivyorudi nyumbani na hiyo degree ya pili ambaye nilikuwa mjamzito, mzee alikuwa very nimetoka chuo, yani nimemaliza chuo mimi na mimba ya miezi 7.
Hiyo ilikuwa ni wapi? Haiwezekani. Hapa hapa ilikuwa Tanzania.
Hapa hapa Tanzania.
Ni maana ulikuwa unafanya masters sasa. Hiyo degree ya pili.
Ni degree ya kwanza.
Ah, hiyo ya kwanza. Ah, nipe tano. Haiwezekani mwanangu.
Mimi na mtoto wa miaka 11, ndio wale tulianza mapema.
Ah, okay.
Yes, kwa hiyo kwake yeye alikuwa very disappointed kwa sababu mzee anasemaga siku zote kwamba akichukuaga elimu yangu akiongezea angekuwa na gorofa pale Kariakoo. Lakini ndio hivyo.
Hawazee bwana wewe.
Kwa hiyo lakini sasa ilivyotokea vile, mzee wangu kama ulivyosema wazee wa Kichaga wamenyoka.
Wamenyoka sana.
Alisema sasa si umeamua kwamba umerudi na mtoto, kajipambanie na mtoto wako mpambanie. Mimi nitakulisha wewe kwa sababu bibi yangu aliingilia kati, nitakulisha wewe, lakini kuhusu mtoto wako wewe mwenyewe ndio utafigure out.
Hafu wazee walikuwa wakisemaga amesema harudi nyuma.
Amesema yeye, akaniambia katafute kazi, katafute kazi uangalie cha kufanya. Sasa wakati nikiwa mjamzito, sisi ni wale ambao tulikuwa tunapiga baba zetu ada. Unakuta ada umepata mkopo, kwa hiyo ada labda ni yani alikuwa analipa mara 5 ya ada. Alafu nilikuwa na boom. Kwa hiyo na nilikuwa na volunteer na AIESEC Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa napewa allowance kama $200 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa hicho kipindi mpaka napata ujauzito nilikuwa na ka savings kamana. Sasa nikapiga mahesabu hapa nikasema mpaka nizae nipate kazi, hii hela inabidi idouble.
Okay.
Sasa mimi hisa cha kushangaza nilisikia mara kwanza kwa mzee wangu. Nilipokuwa mdogo. Unajua gazeti Taarifa Habari za ITV wakuwa wanaonyesha za biashara sijui nini.
Za ITV. Walikuwa wanaonyeshaga sana. Nini ya?
Sasa mimi siku hiyo nikakaa nikamuuliza baba, kwani hisa ni nini? Akawa anajaribu kunielewesha. Mimi nachokumbuka statement moja, nilikuwa mdogo sana. Alisema hisa kuna watu imewafanya matajiri sana mjini. Kwa hiyo mimi pale nilipokuja kufikiria na hii hela lazima idouble, nikasema ha, baba alisemaga kuhusu hisa.
Ha.
Kwa hiyo ndo nikaenda mpaka Dar es Salaam Stock Exchange, yani ofisi zao kabisa, DSE. Wakaambia nilienda na mimba yangu ya miezi 4 na rafiki yangu anaitwa Rehema.
Kabisa, Neema.
Wakaniambia hapana, wakaniambia inabidi uende kwa broker. Kwa hiyo nikapanda ghorofa nyingine nikaenda kwa broker, ndo nikaanza sasa
Mimi wale nawaitaga madalali.
Madalali. Ni madalali lakini broker ni kizungu.
Of course ni madalali. Broker ni kizungu. Of course dalali ya.
Yeah, so nilipofika kwa broker akaniambia hamna, nunua za CRDB. Nikamwambia sikiliza. Mimi hapa nilipo ni mjamzito, najifungua in the next kama 5 months. Nahitaji hela idouble. Akaambia basi tugawe hiyo hela. Tununue kiasi CRDB, tununue kiasi NMB. Hizi za NMB ni cheki ndani ya miezi 4. Nikahisi kwamba ananipanga. Ndio tulienda na UTT tukaweka hela kidogo, lakini hela nyingi tuliweka kwenye hisa. Miezi 4 baadaye broker ananiambia haya, nitumie email useme kwamba uza hizi hisa. Nikamwambia uza hisa za NMB, akauza. Ni kweli tulidouble. Nikaona nikamchezo bwana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikisikia hisa najua kwamba zina double, yani kwa sababu tulinunua kipindi kile ilikuwa ni 2000 na kitu, zikaja kuongezeka mpaka 4000 na kitu. Kwa hiyo almost double.
Ilikuwa mwaka gani kama unakumbuka?
Ni 2014.
2014, okay, sawa.
2014 ni mambo mengi yametokea hapo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikaona huu mchezo ndo wenyewe. Ila baada ya hapo nimeburuzwa na hisa.
We.
Kwa sababu hisa, yes, hisa bila elimu utaichukia.
Kwa sababu zina drop.
Utaichukia kwa sababu kuna vitu vya kuangalia kabla hujawekeza kwenye hisa.
Ngoja, unaposema kuichukia it means kwa mtu ambaye labda anaitegemea tu hisa peke yake.
Ama ni ile kushuka na kupanda kwa soko?
Msubiri nikupe mfano. Mimi mwaka 2016 DSE ndo kwa mara ya kwanza walikuwa wanauza hisa zao sokoni, wanaitaga IPO, soko la awali.
Sawa. Ndio.
So walivyokuwa wanauza ile kwa mara ya kwanza, walikuwa wanauza 500. Baada ya kama wiki 2 walivyomaliza ile IPO, ile hisa ilifika 1000. Na mimi nilimiss hiyo window ya IPO na nilikuwa najua na nilikuwa kabisa na kaela changu kama 500,000, nikasema nitanunua, ile mambo yakawa mengi nikasahau. So 2017 Voda alivyokuja sokoni nikasema hii ni chance yangu ya kudouble.
We.
We.
We. Ukabaki na ushuhuda.
Sasa hivi ndo zimeanza kuuzika kwa sababu ziligoma kabisa kuuzika. Kwa hiyo kama hujaelewa nini kinaendelea sokoni, kwa sababu tungeangalia numbers, prospectus ya Vodacom kipindi cha ile soko la awali IPO, tungejua kabisa either uweke au usiweke. Lakini hatukuangalia. Mimi nilikuwa nafuata, yani DSE alidouble mwaka uliopita, huu mwaka Voda ameingia atadouble, na ikutokea mwisho wa siku ilishuka bei na tukakaa, ndo mwaka huu zimeanza hata kumove baada ya DSE kubadilisha trading rules zao.
Umeongea vitu vingi sana Neema. I wish nirudi tena hapo kwenye story yako. Nimependa sana. Wakati sasa, kwa sababu inawezekana kuna mtu hapa ameangalia ni binti ana mimba na familia labda imeshamtimua nyumbani, au labda boyfriend kashamtimua, amekata tamaa, ana kaela kake kama kamilioni 3 hivi kako benki. Mi sijui mambo ya hisa, nifafanulie vizuri. Yaani wewe ulipata elimu kutoka kwa baba na ni kwa kusikia neno. Nifafanulie vizuri. Mimi nina 100,000. Naambiwa tu kuna hisa mfano, na nikiingia kwenye application naona sijui hapa za TTCL, sijui za NMB, naona sijui za CRDB benki, za Maendeleo benki, sielewi. Mi nataka kufahamu.
Nataka kufahamu.
Yes. Yani nifafanulie kama mtoto wa darasa la 7.
Sawa. Hisa kwa lugha nyepesi ni umiliki wa kampuni. Yaani wewe ukinunua hisa tuseme ya Tanga Cement, wewe ni mmiliki wa Tanga Cement. Yaani kama kuna kampuni yako unavyoenda pale BRELA una register unakuwa mmiliki.
Okay.
Ndio unavyokuwa mmiliki ukinunua hisa.
Sawa.
Sasa ili wewe kuwa mmiliki lazima uelewe biashara unayowekeza. Umewekeza kwenye biashara aina gani? Umewekeza Tanga Cement, hiyo ni biashara ya nini? Ya simenti, ya ujenzi. Unaelewa sasa hivi kama nchi labda kuna projects za ujenzi, simenti inahitajika, competition ya simenti imekaa vipi? Ziko kampuni nyingi kiasi kwamba tuna overproduction nchini kiasi kwamba tunauzia mpaka majirani. Kwa hiyo ni soko ambayo ni kampuni ambayo unataka kuimiliki au sio. Tuseme umesema umenunua hisa za benki, unaijua biashara ya benki, unajua benki zinaendeshwaje. Tunajua benki ni sekta ambayo iko highly regulated. Ndio maana hata hivi juzi ilivyotokea hizi issue za kubadilishana system, watu wakasema hela zao zimepotea.
Hela zao zimepotea
Mimi swali langu ilikuwa ni moja tu. Kwa hiyo BOT amekaa anaangalia hela zinapotea na hasemi chochote.
na hasemi chochote. Sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli.
Na kingine pia kumbuka CRDB kama kampuni imekuwa listed. Kwa hiyo CMSA ambaye yeye ndo ni muhimili wa serikali ambaye anasimamia kampuni zote ambazo ziko listed sokoni, na yeye pia kakaa kimya.
Hapana.
Na nyie mmekaa mnalalamika kuhusu hela. Kwa hiyo pia hiyo inaonyesha kama Watanzania uelewa wetu wa banking sector ulivyo. Kwa hiyo ielewe ile biashara unayoenda kuwekeza, na ndio kosa la kwanza kama Watanzania tunafanya. Unawekeza kwa sababu umeona Neema amekuja online akasema mimi nina hisa za CRDB. Hujajiuliza why CRDB, why not tuseme Nicol, why not Afriprise, kwa sababu gani CRDB, why not NMB, kwa sababu gani Neema anaweka hela huko? Unaielewa hiyo biashara, unaelewa uchumi sasa hivi ukoje. Uchumi wetu sasa hivi unafanya vizuri kwa kweli. Mama anapambana biashara ili zi move. Kwa hiyo kama umeona sasa hivi kuna yani soko la hisa liko very vibrant, kila mtu ana participate, na ndio maana tunaliongelea kwa sababu biashara sasa hivi ndio muda wake wa, yani kuna efforts zinawekwa.
Ndio. Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni muda mzuri kwa ajili ya biashara nchini, ndio maana wengi wetu tupo huku. Kuna saa unaonaga kuna watu, kuna saa miaka ya nyuma tulikuwa tunanunua sana bonds na zilikuwa zinaongelewa sana kwa sababu uchumi unavyoenda, na hivi ni vitu ambavyo Watanzania inabidi waelewe kabla hawajanunua hisa.
Ndio, bonds.
Mimi siku zote nasema ukiwa unaanza kuwekeza usianze na hisa kwanza.
Uanze na nini?
Mifuko ya uwekezaji ya pamoja.
Ya UTT.
Yeah, UTT ziko sasa hivi iko mifuko 21. Kwa hiyo ukisema tu UTT una
No, UTT ni kama mwamvuli.
UTT ni mmoja.
Ni moja, lakini ndio ndani na mifuko sita.
Ana mifuko sita. Alafu kuna iTrust ambaye ana mifuko sita pia.
iTrust ndo nani huyo?
Huyu ni dalali, ni dalali na pia ni wanaitwa fund manager kama UTT alivyo, na yeye ana hivyo pia.
Ni mpya huyu. Okay.
Kwa hiyo mpaka hapo ni 12. Alafu una Timiza Fund ambayo ni ya Zan Securities ambayo ni dalali pia na fund manager. Alafu ukitoka hapo kuna Faida Fund ya Watumishi Housing Institute, hii ni ya serikali pia, ni sekta na ni nini tunaita ni institution ya serikali ambayo ina mfuko wake pia wa uwekezaji wa pamoja.
Okay.
Ukiacha hapo kuna Orbit Securities wana Inuka Fund na sasa hivi sokoni wameleta Inuka Dozen Fund, ni index fund.
Okay.
Hiyo ni another thing kabisa complete, ni kitu kipya sokoni. Ukiacha hapo kuna Vertex Bond Fund, ziko nyingi, yani madalali wenyewe pia ni fund managers, kwa hiyo na wenyewe wameleta products sokoni.
Sawa.
Kwa hiyo Watanzania tunaendelea kuchanganyikiwa taratibu taratibu, lakini siku zote nasema anza na uwekezaji wa pamoja, kwa sababu wale wana watu professional ambao wanajua wanachofanya, wataalamu wale watafanya hizi analysis zote nazoongea, sijui uelewe biashara, uelewe hesabu za kampuni, sijui wao watafanya, wataenda kuwekeza kwa ajili, yani on your behalf, alafu wakipata faida kule wanakuja kugawana na wewe.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo anzia hapo, alafu chukua muda sasa kuanza kujifunza kuhusu hisa ili usifanye makosa tuliofanya sisi, lakini haya makosa tuliofanya sisi pia yametujenga kuweza kufika hapa, na pia sisi tumejifunza.
Sawa. Ndio.
Yaani siku zote nasemaga siwezi kwenda kwenye interview bila kumshukuru Mwalimu Emilian Busara. Bila yeye
Yaani weza amini Busara miaka 30 kama sio 20 iliyopita, Busara alikuwa mwana, yani tulikuwa tunafanya naye vipindi, mimi kipindi hicho nafanya kazi Praise Power Radio, tumefanya naye sana Busara.
ndio.
Tulikuwa tunafahamiana. Baadaye sijui kikatokea mdudu gani hapa katikati, nikapoteza mawasiliano. Nasikia kumpata sasa hivi Busara ni kipengele. Lakini pia nilisikia historia yake baada ya kufukuzwa kazi, kulitokea kitu fulani hivi Akaamua kuwekeza.
Kwenye hisa.
Alo, ni mmoja kati ya watu ambao nasikia wanaishi kwa sababu ya hicho. Hana kazi yote nyingine anafanya.
Na mimi ndio hicho nilichokuwa nahitaji. Nilikuwa ndio najua kuhusu hisa tangia nilipokuwa mtoto na nilifanya kipindi kile wakati nilikuwa nahitaji hela, lakini nilikuwa nataka mtu ambaye ana matokeo nayotafuta kupitia hisa. Sijui unanielewa? Ndio nikakutana na Emilian Busara. Na mimi nianza kusoma kitabu chake. Niliposoma kitabu chake nikaja kukutana na platform inaitwa Let's Talk Finance ambayo walikuwa wanaleta watu wakufunzi wanafundisha, kwa sababu unajua unasoma vitabu vya nje, context ya finance ya nje. Sasa US vitu vya huku ni tofauti. Kwa hiyo wale walileta platform ya watu kuweza kujifunza kwa kuangalia situation ya Tanzania, mimi nikasema ni hapa hapa tunabanana.
Tofauti.
Hapa hapa tunabanana mpaka nijifunze. Ndio wakamletaga Mwalimu Emilian Busara. Kuanzia hiyo siku mimi huniambii chochote kuhusu hisa.
Eh?
Yani baada ya kupata elimu. Yani mimi kwa sababu nakumbuka kama mwaka 2022 23 kuna kijana kabisa alikuja akaniambia Neema, kwa sababu mimi nilikuwa nikinunua hisa na share kwenye stories zangu za Instagram kwamba nimenunua hisa, akaniambia hii CRDB unaing'ang'ania hivi. Kipindi hicho hisa ni 230, 280, 300.
Ndio kina Macha wakanunua hizo.
Amna, Macha kanunua kuanzia hata kabla haijaletwa sokoni. Kwa hiyo Macha tumweke pembeni.
Yule tycoon mwache pembeni kabisa, eh?
Yes. Kwa hiyo mtu anaanza kuniambia hii CRDB unaiamini sana sijui nini. Mimi nikamwambia niacheni. Sasa hivi CRDB iko 1130.
Wakati unanunua ilikuwa ni shilingi ngapi Neema?
Mimi nimeanza kununua mimi CRDB kumbuka nimenunua 2014 nilinunua.
Ndio.
Bei yake ilikuwa imesimama kidogo kipindi hicho.
Sawa, sawa.
500, 400. Lakini bei yangu ya chini nilionunua hisa ya CRDB ni shilingi 95. Kuna kipindi ilishuka mpaka 95.
Okay.
20
Rafu ulinunua za shilingi ngapi hapo?
Sikununua za hela nyingi. Si unajua tena, yani ni kijana umeanza kazi, alafu na mtoto nyumbani.
Yeah. Umeanza kazi ya yeah.
Kwa hiyo nilikuwaga naekeza laki laki kila mwezi. Yaani nilikuwa nahakikisha 100,000 ya CRDB, 100,000 ya NMB.
Yeah. Lazima imeenda.
Mimi yani nilikuwaga niko na benki hizo mbili tu, huku huku.
Yeah. Sawa.
Yes. Kwa hiyo ndo, yani sio kwamba ni hela nyingi, lakini nawaambiaga watu wanaovizia bei, usivizie bei. Wewe ukishaelewa hii kampuni iko stable na ni sehemu unataka kuweka hela, nunua. Mimi hata kabla, yani najua nisema hivi kwa Sky pia. Hata nilivyokuwa kwenye bajaji nakuja hapa, nimenunua zangu hisa nadhani nimenunua 370.
Ndio.
Leo nimenunua nyingi zaidi. Kwa Sky nilikuwa nimenunua 10. Kwa hiyo nimenunua kwa bei ya 1130. Jana nilinunua hisa kadhaa kwa bei ya 1090.
Ambayo ni kama shilingi ngapi hiyo ulionunua leo?
Leo ni kama 430,000.
Okay.
Safi, tunakuja hapo hapo. Chukua simu yako Neema.
Simu yangu.
Chukua simu yako. Nataka sasa hapa kwa mtu ambaye haelewi chochote. Sasa tuanze darasa hapa.
Ehe.
Umenunua hisa za leo mfano.
Afu mahesabu haya hapa kabisa.
Nimeona hapa. Neema ufai. Leo tukiangalia hisa sokoni hapa ni shilingi za CRDB ni 1130.
Yes.
Haya, 130 umenunua kwa za shilingi ngapi? Laki
Nimenunua, tuseme nimenunua hisa 370.
370, ambayo ni sana kama 418,000, si ndio?
Yes.
Haya. Andika 370 hiyo. Ina maana hizo ni hisa ulizonunua.
Yes. 70.
370. Sasa naomba nijue nitapataje faida kwenye hii 370 kwenye gawio la mwaka?
Aha.
Hapo ndo napotaka kupajua. Au unasemaje bwana Evans?
Hapo ndo
Bishop tumemwacha hapo na Glauben. Ehe, twende.
Kwa hiyo hapo subiri ni clarify.
Sawa.
Hisa faida zake ziko mbili. Moja, ongezeko la thamani kwamba itapanda bei.
Kwa kampuni imefanya biashara imepanda bei.
Yes.
Okay.
Kupandisha bei ni sisi wenyewe sokoni, wauzaji na wanunuaji.
Okay.
Kwa sababu kama nilivyokuambia 2022 nilikuwa nanunua kwa 250, 230.
Okay. Ndio.
Leo sasa hivi ni shilingi ngapi? 1130. Kwa hiyo nikiuza leo nimepata more than 5 times hela niloweka miaka mitatu nyuma.
1130. Ndio. Miaka mitatu,
Yes. Kwa hiyo kuna hilo kwanza. Nyingine ndo gawio. Sasa kwa projections zetu na tunavyoijua CRDB, tumesema atatupa 370 hisa zangu za leo.
Ndio. 370 hiyo. Hisa zako za leo. Yaani tutashumu leo sasa mwaka ndio umefika unatakiwa kugaiwa gawio.
Yes, yes.
Nataka kujua hapa afu nitarudi kwenye swali langu jingine.
Aya, kwa projections tulizofanya kwenye magrupu yetu mengi, tumesema mwakani CRDB anaweza katoa shilingi 82 kwa kila hisa.
Sawa. Sawa. 82 kwa kila hisa.
Ehe.
Haya.
Kwa hiyo nitazidisha shilingi 82 gawio.
Ndio.
Tunapata 30,340 mara hapo lazima tutoe asilimia 5 ya nini?
Ndio.
Ya kodi ya zuio.
Ya kodi ya zuio.
Kwa hiyo ni 28,823.
Sawa.
Aya, uliza swali lako.
Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa gawio lako.
Yes. Yes.
Kwa bei kwa hiyo 300 na ngapi ndio gawio lako.
Yes.
28,000 na vile vipande vyako bado viko pale pale.
823. Bado viko pale pale, vinanipa mimi 28,000.
Haya. Vimekupa wewe kwa mwaka hiyo, si ndio?
Yes, yes.
Sasa nataka nijue nitapataje faida kama nimepata 28,000, mimi ni mwanafunzi tu, nimekaa zangu nyumbani, au labda ni mtu tu ambaye nafanya kazi. 28,000 naona kama ni hela ndogo sana.
Ndio ni hela ndogo, sikatai, lakini tunasemaga unawekeza, upe uwekezaji, chukua hii 28,000 tunarudishia kule.
Aha, unaendelea kununua. Uichukue, ina maana uichukue unaiacha kule, eh?
Yes, yes. Kuna watu wamenunua magari na magawio jamani, lakini walianza na wenyewe mdogo mdogo. Kila gawio akipata anarudisha, anarudisha, kwa sababu yeye lengo lake ilikuwa ni kwamba hakuwa hataki kuchukua cash alipie gari. Ni mtu tunamjua kabisa. Hataki cash kulipia gari. Kwa hiyo alichofanya yeye akasema, okay, this is what I'm going to do. Nitawekeza, nitanunua hisa. Na yeye anawekeza kwenye CRDB tu. Nikisema hivi kuna watu watamjua ni nani tayari. Anawekeza kwenye kampuni moja tu.
Hiyo off air utabidi uniambie.
No, anaitwa Abbas Kimvuli. Na yeye yuko very clear, na hata ukimfuatia on social media anaitwa uwekezaji katika hisa, anawekeza tu kwenye CRDB.
Okay. CRDB, okay.
Ndio kampuni ambayo anawekeza, na hata ukimuuliza uwekezaji mwingine hana sijui mifuko ya pamoja, hiyo vyote huko hayupo.
Okay. Hayupo.
Yupo kwenye CRDB. Na yeye ameistudy banking sector, finance sector. Ni mtu ambaye kutwa kulala yeye ni anasoma kuhusu hivyo vitu. Hata sasa hivi tuko naye darasani tunajifunza zaidi kuhusu uwekezaji.
Du. Okay.
Kwa hiyo yeye akasema kwamba alikuwa ana gari. Na akawa anasema ni imagine napanda kila siku mwendo kasi kwa sababu si anaishi Kimara.
Bajaji, mwendokasi, bajaji. Ndio.
Kaambia lakini mimi uwekezaji wangu utaninunulia gari. Na kweli ni mwaka juzi, sio mwaka jana, mwaka juzi alitumia 90% ya gawio lake kununua gari na akabakiwa na change ya kurudishia kwenye uwekezaji wake. Lakini imemchukua muda.
Imemchukua muda zaidi ya miaka kadhaa.
Yes. Yeah.
Okay.
Sio miaka kadhaa. Yeah, kwa aggressive ni yule ambaye mpaka 80% ya kipato anawekeza.
Asilimia 80.
Na ana familia na ana watoto.
80 ya kipato.
Yes, walikuwa wanaishi kwenye 20% tu. Watu wako serious, alielewa kwa sababu yeye ni yule mtu ambaye alijifunza, afu akaenda kwa busara, akapewa mentorship ya mwaka mzima, anapigwa tu msasa ili anyooke.
Kwa kijana mdogo kama Evans mwenye umri wa miaka 19 unamwambia nini? Kwa sababu mfano tuchukulie mfano, okay, tusitolee Evans. Tuchukulie mfano wadada wanaofanya kazi kwenye kwenye sheli. Tunaashumu mshahara wao ni 200,000 mpaka 250,000. Huu unaweza ukamshauri kuwekeza.
Ndio, unaweza ukamshauri kuwekeza kwa sababu sikiliza, tunasema katika kila kipato toa asilimia fulani wekeza, afu sahau kuhusu hela. We kila mwezi wekeza, kwa sababu hela haijawahi kutosha, Jimmy.
Na uzuri na hii ukiwekeza kama umepata matatizo, si unaweza kutoa hela yako? Hakuna anayekuzuia.
Ndio, ndo uzuri kuliko kununua kiwanja mpaka uje kupata mtu umuuzie. Sijasema msinunue viwanja.
Aje, nyi watu wa Hisa, nyi Hisa ishawavuruga kichwani, hatari sana. Ehe.
Lakini si unaweka tu oda sokoni, unasema ninauza, anatokea muuzaji, anatokea mnunuaji, unapata hela yako siku 3 uko sorted.
Yeah. Ndio. Nimekuwa nikisikia ukisema kwamba kuna watu wanaishi kama umemtaja huyo nani, brother Abbas kwa ajili ya Hisa.
Basi.
Naonaga kuna watu wanasema wanapata gawio kila mwezi. Ni kweli kuna watu ambao wanapata gawio kila mwezi au kuna watu wanapata gawio la mwaka ambalo akilivunja vunja ni sawa na mshahara wake wa kila mwezi. Ambayo hiyo mimi nimeambiwa ipo kwa Emelen Busara. Anasema kwa gawio lake yule jamaa akilivunja vunja hivi ni sawa na mshahara ambao anajilipa kila mwisho wa mwezi. Kwa anaweza akaishi tu bila shida yoyote.
Na si yuko retired sasa hivi. Yuko retired and yes, na anafanya efforts nyingi sana kuelimisha vijana.
Okay? Okay. Ndio.
Na ana shauku ya kila kijana aweze kujua kuwekeza.
Unadhani ni kwa nini sisi vijana tunakuwa waoga sana kwenye swala la kuwekeza kwa muda mrefu? Kwa sababu umenionyesha hapo faida ni 20,000 na ngapi?
28,000.
28,000. Kijana anafikiria, yani nimetoa shilingi 400,000. Nimenunua hisa labda 300 na ngapi sijui hizo, si 370 kwa shilingi 400,000.
370.
Hiyo hela hiyo si ningejua ningeenda ningeipeleka pale Kariakoo nikaizungusha faster nini nikapata zaidi au mawinga. Kwa kijana ambaye yuko ofisini anafikiria 400,000 si bwana nikiongezea mwezi unaokuja pili nikanunue kiwanja, si umenielewa?
Alafu ukishanunua kiwanja, samahani.
Najipanga kwa ajili ya kujenga.
Unajipa.
Najipanga tena. Yaani nitaanza kuwekeza tena benki, sina akaunti ya benki au na sehemu naweka kibubu changu, nitaanza kuweka kwa ajili ya dream ya nyumba yangu. Sasa nishauri mimi ambaye ni kijana ambaye sina hiyo picha kuhusu mambo ya vipande sijui hisa, nipate akili hiyo.
Kwa hiyo kwanza inabidi tujiulize kitu, kwa sababu ukifanya uwekezaji cha kwanza unachofikiria ikitokea leo chochote ukashindwa kufanya kazi, what is your backup plan? Nini kinatokea kwako? Utaishi kwa muda gani ikitokea leo kazi kakata, au tukasema tunaomba Mungu yasitokee, ukapata labda ulemavu na uweze kufanya tena kazi, unaishishije? Au ukafukuzwa kazi? Na watu wa biashara, mimi nina swali moja kwao, kwa sababu watu wa biashara tuna shida nao sana, hao mawinga, kwa sababu yeye anakuambia bwana nikaizungushe kule inirudishie zaidi.
Na winga. Nirudishie zaidi mambo ya kuwekeza.
Mimi sikatai. Biashara ni biashara, uwekezaji ni uwekezaji. Tunachokuomba wewe ni kwamba katika ile faida tupe hata 10% weka kwenye uwekezaji. Tunapenda hela za haraka sana, ndio maana unaona vitu kama Kalynda, LBL vilichota sana watu. Alafu Watanzania wanasahau, yaani kule wanaweka hela na wanapaamini kabisa. Alafu ukija kumwambia hapa kuna soko la hisa ambalo liko chini ya serikali, serikali inalisimamia, anaanza kuambia kwa kuna upigaji. Sijui kuna UTT, utaanza kusema siku hii ni kama desi itakuja kufa tu. Lakini mbona hizi Kalynda na LBL hamna mtu ambaye anazinani anazikemea? Na kila siku zipo, yani kila siku zinabadilika tu zinakuwa vitu vingine. Na vijana wanapatikana sana wanaweka huko hela. Tunapenda hela za haraka. Na dunia haifanyi hivyo kazi. Unajua pesa ina tabia. Pesa haiji kwako Jimmy kwa sababu eti unaihitaji. Haina hiyo tabia. Pesa inakuja kwako kwa sababu wewe unaiheshimu.
Unaiheshimu.
Kwa hiyo kama uiheshimu pesa wewe kila ukipata, kama ulisema huyu ambaye anachukua anaenda zake wavuvi sijui wapi. Sasa pesa atasema huyu hata tukienda kwake anatumia tu. Yaani anatumia zinatoka kwake zinaenda kwenye mfuko wa Kalito.
No discipline, yeah.
Kalito yeye anaenda kuwekeza, anafungua biashara nyingine, mnaenda yeye anaendelea kutengeneza hela.
Kalito anaenda kuwekeza huko. Biashara nyingine.
Kwa hiyo itakuwa yani ndio hivyo, kwa hiyo itakuwa inakuja kwako lakini inapita. Unajua kuna watu ambao hela zinapita tu.
Zinapita ni mkondo tu.
Wewe ni mkondo tu unapitisha kwa watu wengine.
Unapitisha tu. Yeah.
Kwa hiyo kwa kijana inabidi ufikirie kesho yako itakuwaje pia. Mimi ni muumini wa kusema lazima tufikirie kustaafu mapema. Nani alikwambia kwamba unatakiwa ustaafu ukiwa na miaka 60? Ni sheria ndio, lakini Mungu akukwambia 55 kwa hiari.
Ni sheria. Sasa hizi imeshushwa sijui ni 50 kitu kama hicho. 55 kwa hiari.
Kwa hiyo swali langu ni kwamba what if Jimmy wewe umeitwa kuwa mchungaji lakini unashindwa kuwa mchungaji kwa sababu lazima ufanye kazi upate hela.
Pazito hapo. Yeah.
Kabisa, ili maisha yaende.
ili maisha yaende. Upati muda wa kusema unasoma neno la Mungu au unaanza kuhubiri. Kwa hiyo kuna kitu kimewekwa ndani yako ambacho ukifanyii kazi kwa sababu inabidi utafute pesa.
Ndio.
So tunachosema, kama unajua kabisa kuna vitu vingine unataka kufanya, anza kuwekeza.
Yeah, true.
Tuseme kama mimi kusema naweza nimechukua time off ili nijue labda kuna vitu vingine, kuna wito mwingine ambao labda nimeitiwa lakini sijaribu, kwa sababu nimeanza kufundisha watu kuhusu masuala ya fedha nikiwa kazini.
Okay.
Na mimi nilivyoanza nilikuwa tunahitaji wanawake kama 20 hivi, kwa sababu nilikuwa nimeanza safari yangu, nikasema mwenyewe hivi naona nafeli. Tafuta wenzangu 20 tukae, yani kwenye hilo group kila siku tukiamka hisa, tukilala hisa. Sasa kilichotokea nilipata ndio 25, wale 25 wakaleta wengine 100, mpaka nimefika point sasa hivi tuko tumezidi watu 1000 kwenye group, inabidi ufungue group lingine la WhatsApp. Yes. Kwa hiyo watu wanajipambania.
Okay.
Na naomba niwaambie watoto wa kiume, watoto wa kike wanajipambania.
Ah?
Mi naona kuna watoto wa kiume anakuja na nilipia girlfriend wangu umjoinishe Rich Aunties. Girlfriend anaenda baada ya miezi 6 anaanza kujua mbona sasa kanipita uwekezaji. Nikamwambia ah, hiyo sio shida yangu. Wewe ulimleta, mimi nimemtrain, sasa anakuzidi.
Okay.
So wengi wetu hatufikiri kesho yetu tunataka iweje, tunataka kuishi maisha aina gani. Tunaishi tu routine kwamba naenda kazini, napata hela, naenda namlipa baba mwenye nyumba, mangi, nyingine nitamalizia huko kwenye starehe, mwezi ujao tena tunarudi pale pale. Na ukistaafu utaishi maisha aina gani? Kama kuna mtu yote amepita kwenye mitandao ya kijamii, kuna kijana ameshare kile kikokotoo, ukichukua yani unapata shilingi ngapi kile kiinua mgongo na kila mwezi, ile hela ni ndogo.
Ni ndogo sana.
Kwa miaka sijui 30 40 tunayokaa kazini ni hela ndogo.
Yeah, ni ndogo sana.
Na hii naongeza na mwajiriwa kwa sababu mimi nilikuwa nimeajiriwa pia.
Ukaacha.
Nikaacha. Na ninaelewa
Uliachaje?
mimi
Uliandika barua au ulitokea tu ukasema mimi basi?
hapana, mimi kwa kweli sio kwamba ningependa kusema nilikaa nikafanya mchakato no, nilikuwa najua ndio lazima nichukue mwaka mmoja kutoka nani, yani kupumzika, na nilikuwa nimeanza mchakato tangia 2023.
Ndio. Sawa.
Ile 2023 nilikuwa napambana kwanza na uwekezaji, yani mi kuna kitu naitaga retirement fund, yani ile fund ya kustaafu, kwa sababu mimi nataka kustaafu nikiwa na miaka 40, na simaanishi kwamba sintofanya kazi, namaanisha nitakuwa nafanya kazi for impact, sio kwa ajili ya pesa.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ndio hicho nikapambania. Then mwaka jana nikasema nilifanya kabisa post Instagram nikasema mwaka huu mimi nataka ku raise kama milioni 88 hivi kwenye uwekezaji wangu. So ile hela mimi nilipiga mahesabu ndio hela ambayo nahitaji ili kusurvive mtaani kwa mwaka mzima. So tulipofika Disemba lengo lilikuwa haijatimia. Kwa hiyo nikasema to extend mpaka mwezi wa 6. Lakini Mungu ana yake mambo. Tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka huu ikatokea jambo ofisini, nikawa na mental breakdown kabisa, kiasi kwamba the only thing I could think of ni kukaa na kuandika email na kusema mimi kazi basi, kwa sababu point wakati inatokea na nililia machozi mengi tu sana. Kitu kilichokuwa kinakuja akilini ni kwa sababu gani unawekeza, kwa sababu gani you're saving, kwa sababu gani tunafanya hivi vitu afu upo kwenye situation kama hii afu unashindwa kutoka. Na hichi ndio kitu ambacho nahitaji watu waelewe. Mimi simaanishi kwamba kusanya hela uwe na mahela mengi. Kusanya hela kiasi kwamba siku ikitokea kitu hivi you can just unatoka zako, kwa sababu wewe ushikiliwi pale kwa ajili ya pesa.
Yeah.
Kwa hiyo nikaandika email nikamwambia mimi thanks but no thanks. Obviously mpaka siku ya mwisho tuna negotiate bado kwamba vipi tufanye hivi hivi.
Vipi fanye ya.
Mimi nikamwambia kwa kweli siwezi. Kwa hiyo nikatoka. Kwa hiyo nilikuwa ndio na mpango, lakini Mungu aliwaharakisha.
Yeah.
Napenda kusema hivyo kwa sababu muda wa Mungu ni sahihi. Na so far I'm happy. Kiasi kwamba saa ingine nakaga nasema si ningetokaga tu mapema. Yaani ile mwaka jana tu ningeanza, lakini Mungu ana yake mambo.
Wengi huwa wanapata shock unaposema kwamba unaacha kazi ukizingatia hauna kazi, huna kitu kingine ambacho fanya. Uliwezaje kuishi hapo Neema? Au uliishi kwa ile hela ambayo ndio ilikuwa ya mwisho?
Si ndio hiyo?
Ndio hiyo.
Ndio tunaishi bado. Huu ni mwezi wa 6 niko nje ya kazi.
Uko nje ya kazi.
Tunaishi kwa ile hela ambayo tulikusanya.
Okay.
Alafu kumbuka pia, sio kwamba nimeingia kitaa, yani sio kwamba nilikuwa nafanya tu kazi. Kumbuka nilikuwa bado nafundisha watu na train watu kwenye makampuni.
Ndio. Wanalipia kwa hiyo ina maana wanakulipa.
Yes, yes.
They pay you. Okay, sawa.
Na sasa hivi brands pia wanakuja kwa ajili ya influencing.
Ndio.
Yes. Na yani sijui nikwambie, nitasema hichi lakini simwambii mtu aache kazi. Kitaa kuna hela. Ila inabidi ujue jinsi ya kuitega hiyo hela na uwajue watu sahihi. Ukiingia kitaa kichwa kichwa ndo pale ambapo Watu wengi wanafeli. Kitaa kuna pesa kama ukijua hivyo. Na pia kitaa kwa kweli mimi nimeingia kitaa nimekuwa nasali sana kuliko nilivyo kazi.
Kuliko ulivyo. Obvious. Obvious.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi sana.
Mambo, yani inabidi uwe spiritual.
Kwa sababu ukilala umelala wewe mwenyewe. Inabidi uwe spiritual sana, uombe sana.
Yes.
Mtie moyo basi mtu mmoja, kwa sababu kweli kitaa mimi inaniuma, nitatoa sitataja jina, lakini hii imenikuta. Imenikuta, yani ushaona umepewa nafasi sehemu fulani, alafu ghafla unasikia tu bwana aliyekupa nafasi hataki tena uendelee pale. Obvious inauma kwa sababu imekuwa ni ghafla na unajaribu kutaka kuuliza sababu, wanakukatalia, unamwachia Mungu. Sasa mimi kuna vijana wengine ambao nilikopo nao huko nyuma yangu, to be honest, imewa frustrate sana sana. Kwa hiyo unaponiambia, hebu niambie kijana mmoja ambaye inawezekana saizi hana kazi, lakini kichwa kiko smart. Yani kichwa ukikaa naye ukiongea, the guy is smart, au dada yuko smart. Wewe uliamua tu ukasema, jamani, na wakakubembeleza bwana Neema, please tuangalie.
Na mpaka sasa hivi tunabembelezana.
Mpaka sasa wanakubembeleza
Hiyo chini ya carpet.
chini ya kapeti. Okay. So unawezaje yani, uliwezaje kuwa jasiri kwamba sasa naacha, lakini nitarudi kitaani, nitateseka kwa muda fulani, maisha yataendelea?
Sasa mimi ni wa tofauti kidogo, sikutaka kuteseka. Ndio maana nikasema kwamba nitawekeza na nitafuta hiyo hela.
Sawa.
Kwa sababu mimi nilichokuwa nataka standard ya maisha nilikuwa naishi, whether nitengeneze hela kitaa au sio, lazima niweze kuwa katika hiyo standard.
Hiyo standard.
Kwa hiyo unavoniuliza kwa mtu kama huyo inakuwa ngumu kidogo, kwa sababu mimi naamini ukiwa katika Kiswahili sasa, abundance ni wingi. Ukiwa na flow kwenye abundance, kwa sababu kumbuka nilihakikisha kwamba expenses zangu za mwezi naweza kuzicover. Kwa hiyo ni rahisi hata akili kufunguka kuona hela sehemu nyingine.
Sawa.
Lakini ukiwa umeconcentrate pale, sina hela ya kodi nafanyaje? Unajua kuna jinsi akili inajifunga. Na najua ni concept ngumu na mtu ataweza kunisikiza akasema huyu dada anaongea tu.
Huyu dada anaongea kitu gani huyu dada huyu?
Na bado hatujaambia tuna masponsor nini mjini.
Yeah.
Mwanamke ukiweza tu kutoka sehemu utasikia bwana watoto wa kike hao hela zao wanazijua wenyewe.
Wanazijua wenyewe.
Yes. Lakini mimi kwa kijana nitamwambia endelea kujitafuta.
Okay.
Kwa sababu hata mimi ukiniuliza hichi ninachofanya sasa hivi nina uhakika kwamba ndio nilichoitiwa? Hapana, sina uhakika.
Vision yako ni nini, Neema?
Vision yangu ni kama nilivyokuambia, mimi nataka kuweza kufanya kazi kwa ajili ya kuimpact maisha, ni kugusa maisha ya watu, lakini sio kwa ajili ya pesa.
Maisha ya watu. Yeah.
Yaani inawezekana hata Jimmy ukaja ukanipa mchongo, ukasema lakini unajua hela yenyewe ni hivi na hivi, nikakwambia hapana, kwani hapa ni nani anaguswa maisha, watoto wa kike watapata hivi hivi, nikamwambia twende tufanye kazi. Lakini sifikiri sasa inabidi nipate hela ili nilipe. Mimi hilo ndo lengo langu. Na nataka pia kila Mtanzania ajue kwamba pesa yake, najua kuna watu ambao wana maisha magumu, hilo sikatai. Lakini kama kuna Mtanzania yote ambaye anaweza kununua bando na kukaa na kumwangalia Mange Kimambi na kucomment online, pesa yake inaweza kumpa uhuru wa kifedha. Mimi hiyo ndo injili yangu.
Okay.
Kile kidogo ulichokuwa nacho na kuomba uwekeze. Sijasema chukua hela zote uwekeze. Nimekwambia basi kama uweze 10%, tuanze na 1%. And then baada ya miezi mitatu tuongeze 2%, 3%. Hivyo hivyo mpaka ufike point ambayo unaweza kuwekeza zaidi na zaidi. Na unajua ukishaanza kunogewa na uwekezaji, akili inachakaruka, unaanza kufikiria nitengenezeje.
Inachakaruka.
Kwani mimi unadhani kwa sababu gani nianza kufundisha watu au nianza kupanda stejini na kuambia watu kuhusu kuwekeza? Nilianza, nime cut down expenses, nime cut, nikasema zile hela zinazotoka kule kwenye kupunguza matumizi yangu niwekeze. Nikagundua sitoboi, siwezi kutoboa. Inabidi niongeze kipato.
Kipato.
Kwa sababu si unawekeza afu unaona hela inavyokuwa.
Unawekeza afu unaona hela inaenda kule afu kuna baki empty.
Kwa hiyo lazima niongeze kipato ili niweze kuweka hela zaidi.
Yeah.
Unajua 10% ya milioni 1 na 10% ya milioni 100 ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Asilimia ni ile ile ila ni amount mbili tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo mimi nikawa napambana kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi ningesema kijana aendelee kupambana. Siwezi nikasema kwamba mimi nina mbinu za kumpa, ila vijana sasa hivi kama uko kwenye mtandao, internet, kuna hela. Mimi nimekutana na vijana wadogo sana. Kuna huyu mmoja anaitwa Baraka Mafole, hata shule chuo sijui kama amemaliza. Yule dogo anapiga hela zake kwenye paundi, kwenye dola, ni anafanya kazi online kama remote worker.
Kama freelancer na anafundisha watu pia. Ni kijana mdogo ameshaenda mpaka Kigali akakaa na watu wafanyabiashara wakubwa sana Afrika kwa sababu tu ya hizi hizi kazi zake anazofanya. Kwa hiyo kama na yeye ukiangalia anatuonyeshaga process yake, ukimwangalia alivyokuwa ameanza kwa mwembamba na sasa hivi ni bonge la mtu.
Bonge ya mtu.
Yes. Kwa hiyo kijana, angalia kuna fursa gani mtandaoni. Fursa ziko nyingi. Sema huo utayari pia wa kujifunza. Kuna kitu ambacho Jonathan Dalia aliniuliza wakati tulikuwa tunafanya session na Rich Aunties, akaniambia hivi, kwani vijana wa Kitanzania huwa wanajifunza nini?
Okay.
Kwa sababu anasema kuna vitu saa ingine unamwambia mtu unahisi ni common sense, lakini wewe mtu anaona kama vile umemfungua akili. Kwa hiyo tukawa tunaulizana, kijana wa Kitanzania akikaa kwenye mtandao anafanya nini? Anajifunza nini? Kwa sababu mimi ingekuwa sio kwamba, kwa sababu ni April 2020 ndo niliamua kwamba nitastaafu mapema, miaka 40 ndo nilijiwekea timeline.
Okay. Ndio.
Inaweza ikatokea kabla ya hapo au baada ya hapo, it's okay.
Au baada ya hapo.
Nikaingia sasa online kujifunza wale ambao wana lengo kama la kwangu wanafanya fanyaje.
Neema, nikuulize kwa kijana ambaye yuko kitaani, yani na anataka kuwekeza, aelewe hata anzie wapi nini, afanye nini? Na afanye nini?
Kwanza atafute kipato. Atafute kipato, na najua wengi watasema, oh, wakati huu hela ni ngumu ni nini,
Na hilo ndo swali kubwa la vijana.
ila kuna vijana wanapiga hela. Tunasikia stories za mawinga za nini, ila mimi sana sana ningependa kushauri wa Tanzania, vijana wa Kitanzania, kuna kitu kimoja ambacho tuko nyuma sana. Kuna hela sana ziko nyingi kwenye internet, mtandao. Sema wengi wetu tunaishia kukuwa watu ambao tunajibu tu watu ovyo ovyo kwenye mitandao, hatuangalii fursa. Kuna vijana kama Baraka Mafole, wao wanaishi yani nyumbani kwake, yani ofisi kaeka kama wewe hapa hivi, ana screen zake mbili tatu, yeye anachofanya ni anafanya kazi za watu wa Marekani, nchi nyingine, analipwa kwa currency tofauti tofauti. Kwa hiyo vijana inabidi tujifunze, zipo, kwa sababu unajua kampuni ya nje kusema wana haya mtu mtandaoni ili afanye kazi, yeye kwake analipa hela ndogo zaidi kuliko angechukua mtu Marekani afanye kazi.
Yeah.
Kwa hiyo fursa zipo kama una uwezo, kwa sababu vijana wengi wana uwezo. Nakwambia ukweli, wamesoma, labda unakuta wengine wameacha tu kazi au mwingine mambo yameenda sivyo, ni maisha.
Yeah.
Kwa hiyo kosa gani, hata kama una hiyo skill, kosa gani huo ujuzi, jifunze. Mtandaoni sasa hivi kuna kila kitu. Uhitaji hata kumlipa mtu. Nenda YouTube, ukiamka YouTube, ukilala YouTube.
Angalia.
Kuliko bando lako kwenda kulipia, mnajua mnacholipiaga wenyewe kufuatilia udaku na nini. Jiongezee ujuzi.
Yeah.
Hata sisi ambao tulikuwa makazini, mimi kama najua makazini, siku hizi utaenda ndio una apply kazi ya kuwa tuseme kama mimi nilianzaga receptionist.
Ndio.
Umeapply kazi ya kuwa receptionist, lakini zaidi ya receptionist mimi nimefanya accounting kwenye hiyo kazi, nimefanya business development, kuandika tenda, sijui kufanya nini. Nimefanya vitu vingi sana, nikasafiri mpaka nikaenda kufanya kazi kwenye mradi wa gesi kule Mtwara.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo wewe kama kijana na najua Generation Z wana hii kitu kwamba hawataki kufanya kazi kwa shida, lakini bila kujiongeza ni ngumu ku stand out.
Ni ngumu, yeah.
Kwa hiyo jiongezee maarifa kila siku. Tuseme hata kama mimi sasa hivi nikirudi nasema naenda kutafuta kazi, ukiachana na, kwa sababu mimi ni business development expert kwenye logistics, ukiachana na hicho, mimi naweza kufanya public speaking, naweza kufanya social media marketing, naweza kufanya content creation, naweza kufundisha training and coaching.
Ndio. Ndio. Sawa.
Uje wewe Jimmy ambaye wewe ni business development expert tu, tukae kwa pamoja, unadhani mwajiri atamchukua nani?
Atakuchukua wewe.
Na atanipa ile ambayo ninayotaka, kwa sababu anajua hapa nikipiga piga huyu anaweza kaingia roles kama mbili tatu.
Yeah, true.
Yes.
Akanipigia, yes.
Na watu wanaweza kasema, oh, hivyo ni unatumikishwa vibaya. Hapana. Wewe eka dau kubwa afu wewe utapambana na kazi. Kwa sababu tunachohitaji ni kijana kutengeneza hela.
Yeah.
Jiongezee ujuzi, mtandaoni kuna hela.
Sawa sawa.
Anza na kuwa patient. Wengine wanataka tu wapige dili mara moja hela. Tulia. Ukifanya hivyo ndio utaweza kuishia kwenye vitu vya ajabu ambavyo baadaye kama familia, kama taifa tutaanza kuona aibu sasa.
Neema, umeongea vitu vingi sana na ninaamini kwa mtu ambaye anakutazama atakuwa amejifunza, lakini mi sitaacha kuendelea kukuita. Nikiona kuna kitu ambacho naona hiki Neema, hiki tupe shule. Social media unapatikanaje Neema? Kwa sababu kuna mtu sasa hivi hapa inawezekana akasema anko kaongea sawa, basi hebu atuambie Neema nampataje Facebook, nampataje TikTok, nampataje Instagram?
So mi social media zote ni Neema Underscore Chami.
Neema
underscore Chami. Chamy. Najua wengi wataandika Charmi au wataandika Chami na I mwishoni, sio. Ni Chamy.
Sawa.
Watanipata yes.
kote, TikTok kote.
Siko Twitter, mnaita X. Siko X.
YouTube?
Naona YouTube bado, ila tunakuja huko.
Unasubiri nini?
Kujipanga Jimmy.
Huku nitakupa somo mimi sasa. Huku nitakupa somo mimi.
Kweli. Tukimaliza hapa.
Umechelewa sana. Tukimaliza hapa. Bwana, asante kwa kuwa nami. Mimi naitwa Uncle Jimmy, nilikuwa na Neema. Hivi tukitaka tukupe cheo, title, tuseme wewe ni nani?
Your favorite rich auntie next door. Wewe niite tu rich auntie. Au kama
Kwa nini unajiita rich auntie?
Unaambiwa katika ujinenee mema.
Kwa unajitamkia. Ni kama anajiita nani? Sky Walker.
Yes, Yeye anasemaga mimi ni shangazi lenye hela mjini.
Shangazi mwenye hela Mjini.
mjini.
Safi sana.
Jitamkie, yes.
Safi sana. Asante na Mungu akubariki. Endelea kuitazama Kabrasha. Until next time.